Luhaga Joelson Mpina, atafuatiwa na Mheshimiwa Reuben Kwagilwa Nhamanilo. Mheshimiwa Agnesta Lambert Kaiza ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa nafasi ambayo hii umenipa, na kwa sababu ya changamoto ya muda pia mchango wangu nitaupeleka kwa maandishi, lakini kwa hizi dakika chache nilizozipata, Mheshimiwa Spika, niseme kwamba tuko leo kujadili makadirio ya mapato na matumizi ya sekta muhimu sana ya wizara nyeti sana ya Katiba na Sheria, ambako tunaenda kuwahakikishia wananchi wetu kwamba haki itaendelea kutolewa, lakini pia haki itaendelea kupatikana kwa wakati na rasilimali zao za umma zitaendelea kulindwa. Lakini Mheshimiwa Spika, ni kwamba katika bado tuna changamoto nyingi sana kufikia haki hizi kutolewa sawa sawa. Moja, kuna baadhi ya watendaji wa serikali ambao wanavunja katiba na wanavunja na sheria wakati wa kutekeleza majukumu yao. Lakini bado kuna kuwepo na usiri mkubwa sana katika mikataba inayoingiwa na serikali kwa niaba ya wananchi. Lakini tatu, bado kuna ucheleweshaji mkubwa wa maamuzi wa mahakama, lakini na taasisi zingine ambazo zimepewa jukumu la kutoa haki. Lakini nne, maeneo mengi muhimu ya kiuchumi na kijamii hayajatungiwa sheria, na hivyo kutumia matamko ya viongozi katika kutoa uelekeo wa nini kifanyike katika eneo husika. Na tano ni upendeleo au kupendeleo na kukosekana kwa uwiano wa utoaji wa adhabu zinazotolewa na katika maeneo ya baadhi ya sheria. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, haya yasipofanywa tathmini vizuri, tutaendelea kupiga mark time kwa sababu yana madhara makubwa sana katika uchumi wetu tunaousimamia. Tunasema tu kirahisi kwamba mahakama imechelewesha maamuzi au taasisi iliyopewa dhamana ya kutoa haki imechelewesha maamuzi, lakini madhara yake ya maamuzi hayo kwenye taifa ni yapi? Madhara hayo ya kuchelewa kwa maamuzi katika mtu aliyetakiwa kuipata hiyo haki ni yapi? Mheshimiwa Spika, tunasema tu kiurahisi kwamba mikataba inaingiwa kwa usiri na inatunzwa kwa usiri, lakini madhara ya kutunzwa mikataba kwa usiri kama taifa ni ipi? Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakuwa kwenye changamoto kubwa za namna hiyo, na niweze tu kutoa baadhi mfano wa madhara ambayo tunayapata makubwa sana kutokana na ucheleweshaji wa maamuzi wa kesi katika mahakama. Hapa tunakumbuka kwamba tulikuwa na tatizo la pingamizi za kikodi la shilingi trilioni 360. Hili jambo lililalamikiwa na bunge hili, hili jambo lililalamikiwa na mimi mwenyewe binafsi hapa bungeni. Kwa taarifa ya CAG ya mwaka 2020 2021 inasema kwamba mahakama hizi zimehitimisha haya mashauri, na katika hitimisho trilioni 5.65 jumla ya kesi 54 zenye thamani ya shilingi trilioni 5.65 zimeamuliwa na mahakama, na serikali pamoja na wadau wa makampuni ya madini wamekabidhiwa kwenda kufanya mjadala wa namna ya kuhitimisha hili swala. Lakini kesi zenye thamani ya shilingi bilioni 360 na trilioni 360 na 43.5 zenyewe zimerudishwa TRA kwa majadiliano, na kesi zenye thamani ya shilingi trilioni 5.19 zenyewe bado zinaendelea katika mahakama, katika bodi na baraza la rufani za kodi. Mheshimiwa Spika, kwa taarifa zilizopo hivi sasa ni kwamba tayari serikali imehitimisha mjadala huu na imekubaliana kupokea shilingi dola za Kimarekani milioni 300, ambayo badala yake ukibadilisha nadhani ni kama bilioni 692.61. Mheshimiwa Spika, hiki kidogo kilichopatikana ni cha kupongeza, na mimi kabisa nataka niipongeze na bunge lako hili tukufu kwa kulisimamia hili jambo. Tumeweza kupata hizo bilioni 692.61, jambo ambalo hapa tuliambiwa hizi fedha ni za mchongo, haya makampuni ya madini madeni ya nyuma hatuwezi kulipwa, kwa hiyo tunapoteza muda. Lakini fedha hizi tumezipata leo bilioni 692.61. Ni swala la kujivunia sana. Na hapa namkumbuka Tingatinga Dr. hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli alivyosimama kidete kuhakikisha kwamba hizi fedha za Watanzania zinapatikana, na watu wakasema haziwezi kupatikana, lakini dunia nzima aliiambia na akaihakikishia, na leo taifa limepata bilioni 692.61. Na Mheshimiwa Spika, nakubali kabisa kwamba ndio maana Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli alimteua Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuwa makamu wa rais awamu ya kwanza na ya pili. Alimuona uwezo wake, na ndiyo maana leo hii amekuja kulisimamia hili, na kwa kauli yake aliyoisema kazi iendelee. Mheshimiwa Spika, jambo hapa Moja lingine, pamoja na mafanikio haya tuliyoyapata, lakini swala la kujiuliza, hawa wenzetu walioenda kwenye negotiation, mahakama zilisema trilioni 5.65 zinaweza kupatikana na serikali iende ikajadiliane. Walikubalije kupokea shilingi milioni 300 ambao ni bilioni 692 tu, wakati mahakama hizi za bodi ya rufaa za kodi, bodi pamoja na baraza zilisema kwamba trilioni 5.65 zinaweza kupatikana kama kodi? Kwa nini tupate bilioni 692.65? Mheshimiwa Spika, ningeomba eneo hili lina changamoto kubwa. Lina changamoto kubwa, na ningeshauri na kulishawishi bunge lako likubali tuunde tume teule ya bunge ikachunguze swala hili. Kwanza negotiation team hiyo ilifikiaje maamuzi ya kupokea bilioni 692.61, lakini pia ikaangalie uhalali wa majadiliano hayo na kile ambacho kilichopatikana. Mheshimiwa Spika, lingine ni hili hapo hapo kwamba bado kuna shilingi, ukiondoa sasa hizi kesi za makinikia kwa sababu ni karibu zote zimeondolewa mahakamani, ukiondoa hizo bado tunabakiza kesi zenye thamani ya shilingi trilioni 5.19 za makosa tu mbalimbali. Na sasa hivi ukataji wa rufaa kwenye bodi hizi na mabaraza ya kodi za rufaa yamefikia wastani wa trilioni 2 kwa mwaka. Tukiruhusu hili Mheshimiwa Spika likaendelea na tukaendelea kuchelewesha hizi kesi, tutajikuta watu wote watatufungulia kesi au watatukatia rufaa. Sasa kama leo imefikia trilioni 2 inakatiwa rufaa mahakamani na wadau hawa wa kodi, ni lazima tuhakikishe kwamba kesi zinamalizika kwa wakati. Sababu za kuchelewesha kesi eti kwa sababu mabaraza hayana pesa, sababu za kuchelewesha kesi eti kwa sababu mabaraza haya hayana watumishi, ni jambo ambalo haliingii akilini Mheshimiwa Spika. Ni jambo ambalo haliingii akilini. Eneo ambalo unaweza kwenda kukusanya mapato siku hiyo hiyo, kesi zikiamuliwa, haki za wale waliokata rufaa zikasikilizwa, lakini pia haki ya serikali kupata kodi yake na yenyewe ikaweza kupatikana. Mheshimiwa Spika, jambo la mwisho kutokana na changamoto hii ya muda ninayoizungumza ni usiri mkubwa wa mikataba ambayo serikali inaingia. Mheshimiwa Spika, mfano mmoja hiyo mikataba, usiri wa mikataba. Mfano mmoja wa usiri wa mikataba huu unavyoliathiri taifa letu ni utekelezaji wa bwawa la Mwalimu Nyerere, utekelezaji wa bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere. Mheshimiwa Spika, nizungumze hapa kwa kusema kabisa kwamba maeneo haya ya kimkataba na changamoto nyingi, na ndio maana taasisi zetu za kiuchunguzi CAG, PPRA pamoja na PCCB wote wamekuwa wakilalamikia maeneo haya ya kimkataba kuwa na changamoto nyingi sana za ubadhirifu wa fedha za umma, za wizi wa fedha za umma, za ufisadi wa fedha za umma. Sasa katika utekelezaji wa bwawa la Mwalimu Nyerere na mkataba wa bwawa la Mwalimu Nyerere, hivi majuzi hapa tumetangaziwa kwamba mkataba huu utamalizika baada ya miaka miwili ijayo. Miaka miwili ijayo. Lakini ndani ya mkataba iko kilia kwamba kuna bilioni 260 ambazo ni CSR, lakini mkandarasi akichelewesha mkataba wetu anapaswa kulipa 10%. Kwa hiyo kama amechelewesha mkandarasi kwa miaka miwili anapaswa kutulipa trilioni 1.3. Kwa nini haya mambo hayajawekwa wazi katika hili jambo? Tunamdai bilioni 260 za CSR, tunamdai ucheleweshaji wa miaka miwili ambao ni trilioni 1.3. Kwa nini haya mambo yana usiri gani na siri hizo zinawekwa kwa ajili ya kumlinda nani? Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa
Aya, asante sana. Asante sana. Mheshimiwa Reuben Kwagilwa Nhamanilo atafuatiwa na Mheshimiwa Agnesta Lambert Kaiza. Mheshimiwa Dr. Feleshi Mbugi, Mwanasheria Mkuu wa Serikali, ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa nami niweze kuchangia kwenye wizara hii ambayo iko mbele yetu. Mheshimiwa Spika, moja kati ya maeneo ambayo yanahitaji sana kusaidiwa ni ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Kwenye maelezo yao kwenye kamati mbalimbali ambazo wamefika na kwa mujibu wa taarifa ya kamati yetu ya Bunge inayosimamia Wizara hii ya Katiba na Sheria, ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali inahitaji Ipewe fedha kwa ajili ya mafunzo maalum kwenye maeneo ya uandishi wa sheria la kwanza, kwenye eneo la masuala ya utawala la pili, na la tatu kwenye eneo la mikataba, kwamba wanahitaji wapewe fedha kwa ajili ya mafunzo maalum kwenye hayo maeneo matatu niliyoyataja. Sasa naomba nisizungumzie hili la uandishi wa sheria na naomba pia nisizungumzie hili la masuala ya utawala. Nataka nizungumzie hili la eneo la mikataba. Mheshimiwa Spika, kutoiwezesha ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, kutoipatia fedha ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali ili wataalamu wake wakapate mafunzo kwenye eneo hili la mkataba ni gharama kubwa sana kwa nchi yetu. Fedha ambazo walikuwa wameomba milioni 300, kutokuwapa milioni 300 ni gharama kubwa sana kwa nchi yetu. Wakati naendelea kuelezea, nitatoa mfano kwa nini ni gharama sana kwa nchi yetu. Na kwa maana hiyo nimesimama hapa si tu kuchangia, lakini kulishawishi bunge kwamba ni lazima tusimame kidete kuhakikisha kwamba serikali inapeleka fedha kwenye ofisi ya mwanasheria kwa ajili ya kuwapeleka wataalamu wetu wajifunze mambo ya mikataba. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, tusipotrain watu wetu kwenye eneo hili la mikataba, nchi yetu itashindwa kunufaika na rasilimali tulizonazo. Hivi sasa kama taifa tunajielekeza kwenda kuwekeza kwenye LNG, tunajielekeza kwenda kuwekeza kwenye uchumi wa blue ambao ni uchumi wa bahari, na kote huku tutatakiwa kuingia mikataba mbalimbali. Tusipoiwezesha ofisi ya mwanasheria, tutaishia kuwa watazamaji na rasilimali zetu hatutanufaika nazo. Nataka nitoe mfano mmoja tu ili niijenge hoja yangu vizuri na bunge hili liweze kunielewa kwa nini nasisitiza tupeleke fedha ofisi ya mwanasheria milioni 300 iliyokuwa imeombwa, na majibu ya serikali yamekuwa tu ni mepesi eti ukomo wa bajeti umefikia hapo. Mheshimiwa Spika, mfano nataka kutoa, majuzi serikali yetu iliingia mkataba na kampuni ya Baker Botts ya Uingereza kwa ajili ya kutusaidia ile government negotiation team itakayopatikana. Na kwenye hili nimshukuru sana Mheshimiwa Rais na nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kumteua Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi kuwa mkuu wa government negotiation teams ambazo zitakuwa zinatengenezwa. Sasa kampuni hii ya Baker Botts ikitufanyia kazi kwa miaka miwili tunailipa dola milioni 3.5. Hiyo ni takriban bilioni 8 ya Kitanzania. Yaani tunafanya hivyo kwa gharama tu ya kushindwa kutrain watu wetu. Umeombwa milioni 300 unashindwa kuallocate, halafu uko willing kulipa bilioni 8 kwa kampuni moja kwa mkataba mmoja. This is ridiculous. This is ridiculous. Mheshimiwa Spika, tunaingia mkataba wa aina hiyo tukiwa na facts hizi zifuatazo. Nchi yetu ina ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali toka mwaka 61, miaka 60 sasa. Nchi yetu imeshakuwa na geology department kwa University of Dar es Salaam toka mwaka 1974, which means tuna wataalamu wa geology, tuna wataalamu wa mambo ya oil and gas na ambao pengine hawapo nchini kwa sasa. Nilibahatika wakati mmoja kwenda Texas Marekani, nikakutana na Watanzania wengi sana wenye utaalamu wa mambo ya gas and oil. Sasa tunapoingia mikataba hii halafu kwa kisingizio tu cha kusema eti hatuna wataalamu, tusiwe tunajiangalia kwenye wizara za serikali kwamba kama hatuna mtaalamu ndio tunaashumu nchi nzima haina wataalamu. Tujengeni utamaduni wa kuwatumia Watanzania wenzetu ambao wana ujuzi hata kama wako nje ya nchi. We can access them. We can access them. Naongea haya, tumeingia mkataba huu tukiwa na TPDC, shirika ambalo lina wataalamu wa oil and gas. Shirika lipo toka mwaka 1969, lina miaka 53. Tunaongea hivyo, tunaongea jambo hili Tukiwa tuna Faculty of Law ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambayo ilianza hata chuo chenyewe kabla hakijaanza mwaka 61, ina miaka 61. Wataalamu wote hawa tunao wamefika mpaka level ya PhD. Eti leo kwenye mkataba Watanzania hatuwezi kusimama kusema mpaka tutafute mtu atusemee, atufundishe cha kusema, atufundishe kunegotiate, ili hali tuna wataalamu wa kwetu na tunalipa fedha, halafu tumeacha kupeleka budget kwa wataalamu wetu kwa enhance. What is this? Tumuungeni mkono Mheshimiwa Rais, yeye ameshaonyesha njia na sisi wasaidizi wake tuendeni tumuunge mkono. Mheshimiwa Spika, naomba niishie hapa na kushukuru sana kwa nafasi.
Asante sana. Mheshimiwa Agnesta Lambert Kaiza atafuatiwa na Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Katiba na Sheria ajiandae.
Mheshimiwa Spika, ni kushukuru kwa kunipa nafasi ili nami niweze kuchangia machache katika wizara hii ya Katiba na Sheria. Mheshimiwa Spika, kabla sijaenda katika mchango wangu wa leo, naomba nitumie nafasi hii kwanza kabisa kumpongeza Waziri wa Katiba na Sheria, Naibu Waziri, Mheshimiwa AG pamoja na mtendaji mkuu wa mahakama kwa kazi nzuri kwa kweli ambayo wanaifanya. Mheshimiwa Spika, mimi ni mjumbe wa kamati ya Katiba na Sheria. Nimeshiriki katika ziara kwenda kukagua miradi ya maendeleo iliyoko chini ya mahakama. Nikiri kwamba kwa macho yangu nimeona value of money, na nichukue nafasi hii kuwapongeza kwamba fedha ambazo zimetengwa hakika mahakama wamemtendea haki na value for money inaonekana kabisa. Lakini Mheshimiwa Spika, baada ya hapo sasa niende kwenye mchango wangu ambao utajikita katika fungu namba 55 kwa maana ya Tume ya Haki za Binadamu. Mheshimiwa Spika, Tume ya Haki za Binadamu ndicho chombo pekee ambacho kimeundwa na serikali ili kuhakikisha kinalinda, kinasimamia haki zote za binadamu nchini. Na Mheshimiwa Spika, kwa lugha nyingine, ikiwa kuna namna yoyote ya haki za binadamu kutokufuatwa au kuvunjwa, nchi haiwezi kuwa katika hali ya usalama. Nayasema haya ili kuonyesha namna gani ambavyo chombo hiki au tume hii ya haki za binadamu ni chombo muhimu sana. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa masikitiko yangu makubwa sana niseme tume hii imekuwa ni tume mfu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nayasema haya Mheshimiwa Spika, na niliyasema hata ndani ya kamati yangu ya Katiba na Sheria, nikasema tume hii Mheshimiwa Spika ni tume ambayo imekuwa ikionekana au naweza nikasema imekuwa ikifufuka wakati wa bajeti kama hizi. Lakini Mheshimiwa Spika, tume hii haisikiki kabisa huko kwa wananchi ambapo inapaswa kusikika. Tume hii imeshindwa kutekeleza wajibu wake wa msingi ambao umeidhinishwa au ni jukumu lake la kimsingi kikatiba kuhakikisha wanasimamia, wanalinda haki za binadamu zisivunjwe. Mheshimiwa Spika, pamoja na majukumu mengine, tume hii ina wajibu wa kutembelea katika magereza, kutembea mashuleni, kutembea katika vituo vya polisi kuhakikisha wanalinda, na wakati wanalinda wanaangalia, je, haki za Watanzania zinalindwa? Mheshimiwa Spika, niseme kwamba tume hii haifanyi kazi, na inaweza nikasema kwamba haifanyi kazi kabisa kwa sababu hatuisikii. Nasema hayo Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba ni mfu. Ukiangalia bajeti ya mwaka wa fedha ya maendeleo ya mwaka 2021 na 2022, bajeti ya maendeleo ilitengwa milioni 373 tu. Na Mheshimiwa Spika, fedha hizi hazitokani na mapato ya ndani, ni fedha ambazo zinatoka kwa madonors. Sasa Mheshimiwa Spika, inasikitisha kwamba haki za watu wetu zinalindwa na watu wa kutoka nje. Yaani serikali haioni kama ina wajibu wa kutenga bajeti, tena bajeti ya kutosha kuhakikisha tume hii sasa inakwenda kufanya kazi yake kwa uaminifu, Kwa uadilifu, lakini pasipokuwa na kikwazo cha bajeti. Mheshimiwa Spika, mimi natokea mkoa wa Dar es Salaam. Mkoa wa Dar es Salaam tukihesabu kuna mashule mangapi? Tukahesabu kuna vituo vya polisi vingapi? Tukayahesabu na magereza. Ukiangalia hii bajeti ya milioni 373, Mheshimiwa Spika, haiwezi kutosha hata kwa mkoa mmoja. Kama kweli tume inafanya kazi, fedha hizi sio tu kwamba hazitoshi nchi nzima, hata mkoa mmoja hazitoshi, Mheshimiwa Spika. Lakini Mheshimiwa Spika, kuonyesha kwamba tume hii ni mfu, mwaka huu wa bajeti imetengwa milioni 260 tu, na hizi pesa ni kutoka nje. Mheshimiwa Spika, hakuna mpango mkakati wa serikali kuona umuhimu wa kulinda haki za watu wake au wananchi wake, ni mpaka tusaidiwe na donors kutoka nje. Sasa Mheshimiwa Spika, najiuliza, inawezekana kweli umezaa mtoto, mtoto wako unampenda sana, unalala naye nyumba moja, mlango haufungi, unategemea jirani aje kumfungia mlango mtoto wako, na bado unaamini mtoto wako yuko salama? Ni jambo ambalo haliwezekani, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, naendelea kuonyesha ni namna gani ambavyo tume hii ya haki za binadamu ni mfu na huwa inafufuka wakati wa bajeti kama hii. Mheshimiwa Spika, tunafahamu, tunatambua kwamba yamekuwepo matukio mbalimbali ya watu kutekwa, watu kuuawa na wengine mpaka leo hawajawahi kuonekana. Mfano Azory Gwanda, mfano Beni Sanane alitekwa mpaka leo hajaonekana. Hatukuwahi kusikia tume hii ikisimama kutekeleza wajibu wake wa kukemea, wa kulaani na hata kushtaki angalau taasisi au watu wanaosadikiwa kwamba walishiriki katika uvunjaji wa haki za binadamu. Mheshimiwa Spika, sio tu hilo, lakini wapo Watanzania wenzetu ambao walitekwa lakini wakapatikana. Yaani mtu anatekwa alafu anarudi, hana uwezo wa kuelezea wapi alikuwepo, nani alimkamata, kilikwenda kilirudi, watu wao wakaonekana. Mfano Mo Dewji, lakini tunaye mwingine Roma Mkatoliki, walitekwa wakarudi wakapatikana. Tume hii, Mheshimiwa Spika, haijawahi kusikika inalaani, haijawahi kusikia angalau inatoa tamko au basi angalau kufuatilia hata kwenda kufungua kesi, kwa sababu ni wajibu wa tume hii inapobidi kufungua kesi against taasisi au mtu ambaye inasemekana amefanya uvunjifu wa haki za binadamu. Mheshimiwa Spika, sababu nyingine ya kuonyesha kwamba hii ni tume mfu, hivi karibuni yametokea matukio makubwa katika mkoa wa Mtwara na mkoa wa Tanga. Jeshi la polisi linatuhumiwa kuua Watanzania. Ni kiongozi wa nchi Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye alisimama juu ya mlima akapiga kelele kwanza, akalaani, akakemea na akatoa maelekezo nini kifanyike kwa ajili ya ule uvunjwaji wa haki za binadamu. Lakini tume hii ambayo leo iko hapa inahitaji tupitishe bajeti, iko kimya, imekufa. Mheshimiwa Spika.
Asante sana, muda wako umekwisha Mheshimiwa.
Mheshimiwa, naomba ni wind up kidogo.
Asante sana. Mheshimiwa, nilikuwa nimeshamtaja Mheshimiwa Eliezer Mbuki Feleshi, mwanasheria mkuu wa serikali, atafuatiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Katiba na Sheria, mtoa hoja ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuendelea kuhudumu kwa nafasi ambazo amependa tuendelee kuwemo humu kuwahudumia Watanzania. Mheshimiwa Spika, nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mahususi kwa leo kwa jinsi ambavyo anasimamia utawala wa sheria na utawala bora. Nikushukuru sana wewe mwenyewe Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, wenye viti na uongozi wote wa Bunge kwa kuhakikisha kwamba Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linatimiza wajibu wake kwa katiba na kwa mujibu wa kanuni ambazo zipo. Lakini mshukuru Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, Naibu Waziri, mawaziri wengine waliopo hapa pamoja na watendaji wote serikalini. Nimshukuru Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Mahakama ya Tanzania na viongozi wote ambao kwa upande wa serikali wanahakikisha kwamba haki inatendeka kwa mujibu wa katiba. Aidha, nishukuru Kamati ya Katiba na Sheria ya Bunge pamoja na kamati ya bajeti ambazo nimekuwa nikifanya nazo kazi, kwa jinsi ambavyo zimekuwa zikichakata mambo mbalimbali na kuhakikisha kwamba bunge lako pamoja na serikali kupitia Wizara ya Katiba na Sheria, ofisi yangu na wengineo zinatekeleza wajibu wake. Sitatenda haki nisipoishukuru sana ofisi yangu kwanza na naibu mwanasheria mkuu wa serikali na watumishi wote kwa jinsi ambavyo wao kama sehemu ya wizara ambayo inaratibu mashauri yote kwa mujibu wa instrument ya wizara wanasaidia kuhakikisha kwamba shughuli zinaendelea. Na kwa shukurani niwashukuru sana wabunge wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, utakumbuka nilitoa dakika 15 za mwanzo kabla ya bunge kuanza na dakika 15 baada ya bunge kuahirishwa, kuingia bungeni kusikiliza wabunge walio na kero zao ambao huenda wanahitaji kuongea na mwanasheria mkuu wa serikali kama mwakilishi wa ofisi kuu ya utumishi wa umma upande wa sheria. Niwashukuru wengi wamekuwa wakiniona na nimeendelea kutimiza wajibu wangu kwa kufanya kazi nao kwa karibu. Mheshimiwa Spika, katika hoja na michango iliyowasilishwa katika bunge hili na wabunge wachangiaji ambao wote tunawashukuru sana, labda kiasi nichangie hili la kuna hoja imetolewa na Mheshimiwa Luhaga Mpina kuhusiana na usiri wa mikataba. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mpina ameeleza kwamba ana maelezo mengi zaidi ya yale ambayo ameyasema hapa, na mimi nashawishika na kumwomba hata waziri wangu wa Katiba na Sheria, yawezekana tunahitaji kukaa naye na kujifunza mambo mengi sana ambayo huenda hayapati fursa ya kushughulikiwa kwenye michakato ya kawaida. Tunapoongelea swala la mikataba, mikataba yote inayofuata sheria inaongozwa na sheria. Na kwa ushiriki wa bunge hili, Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge wote, mnajua kabisa kwamba bunge hili kwa mujibu wa ibara ya 63 ibara ndogo ya pili na ya tatu linao wajibu mahususi kwa mambo yanayohusu mikataba. Wajibu wa kwanza ni ule wa mikataba ambayo inatakiwa kuridhiwa na bunge hili, ambayo ni kwa mujibu wa ibara ya 63 ibara ndogo ya 3 c e samani e. Sijaona kama kuna lalamiko kwamba kuna mikataba ya kuletwa hapa haijaletwa. Kwa hiyo mchango wangu ni kwamba ofisi yangu itaendelea kuhakikisha kwa wajibu wake kuhakikisha kwamba mikataba ya kuletwa kuwasilishwa bungeni hapa kuridhiwa na bunge hili itaridhiwa na bunge kwa kufuata matakwa ya katiba na sheria zetu. Lakini kwa mujibu wa wajibu wa bunge kusimamia serikali, niamini kwamba kamati za bunge hili tukufu ambazo zipo zinasimamia wizara na kila sekta ya serikali na zinao wajibu wa kutembelea maeneo miradi iliko, ambako naamini kazi zinazoendelea kule ni pamoja na kufuatwa matakwa ya mikataba iliko. Kwa hiyo niamini kwamba bunge hili na kamati zake vile vile itaendelea kuhakikisha kwamba zile kamati zinapewa fursa ya kuwianisha miradi iliyopo na mikataba inayohusika. Na ninaelewa katika mwaka wa kazi kuna kikao mahususi ambacho kama sikosei ni kikao cha mwezi wa 9 ambapo serikali huwa inakuja na shughuli za serikali bungeni, lakini kikao kinachofuata ambacho ni cha mwezi wa 11 ni kamati za bunge kuja kufanya mawasilisho ya shughuli ambazo zimeangalia utendaji kazi wa serikali. Kwa hiyo naamini kwamba kama zile kamati za bunge zinazosimamia maeneo ya utendaji wa serikali kuliko na mikataba hiyo zimenyimwa fursa ya kujua mikataba hiyo ina nini, ukiachilia ile ya kuletwa hapa bungeni, basi tuko tayari kama serikali kupokea hoja kama kuna ukiukwaji huo kuishughulikia. Lakini kwa mapendekezo ya mikataba ni wajibu wetu kuendelea kujenga uwezo kama serikali kuhakikisha kwamba tunao uwezo wa kufanya majadiliano, na kama mnafuata ile kamati ya bunge, kamati ya serikali inayoshughulika na mradi wa LNG, jana ilikuwa kwenye ziara mojawapo. Serikali haiko tupu sana kwa maana ya wataalamu, lakini wajibu wetu Mheshimiwa Spika Ni kuendelea kuhakikisha kwamba serikali yetu inao uwezo wa kutosha kuhakikisha kwamba tunahakikisha kwamba kadri kunapokuwa na uwekezaji mkubwa, basi tunaendelea kuhakikisha kwamba wataalamu wetu wote kutoka sekta mbalimbali wanahusishwa na pamoja na kushughulika na kushiriki kikamilifu. Lakini faraja yangu vile vile, Mheshimiwa Spika, mara nyingi wanapenda kudadisi. Bungeni humu kuna wanasheria zaidi ya 30. Na mimi hawa wote nimeshawakaribisha kuwa sehemu ya ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kwa mambo yote ambayo wataona yanahitaji maboresho. Wote tunajua tasnia ya sheria sio maneno matupu. Tasnia ya sheria inaongozwa na uhalisia, na baadaye uhalisia kutokana na mambo yanayoibuka, basi wote tunakuwa na ile corrective responsibility na hata kuona maeneo yapi ambayo yanahitaji kuboresha sheria zetu. Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa muda ulionipatia. Naunga mkono hoja ya Waziri wa Katiba na Sheria.
Asante sana. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa Geoffrey Mizengo Pinda.
Mheshimiwa Spika, nami nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kupata uhai na leo hii kupata nafasi ya kuwasilisha bajeti ya wizara kwa ajili ya kutekeleza majukumu mbalimbali yaliyopangwa katika mwaka wa fedha ujao. Mheshimiwa Spika, mimi nitakuwa na eneo dogo la kuzungumzia, ni maboresho mbalimbali ambayo tunaendelea kuyafanya kama wizara kwenye maeneo mbalimbali, hasa ujenzi wa miundombinu kama mahakama, kuimarisha ofisi za watendaji wetu kama ofisi ya DPP, ofisi ya wakili mkuu wa serikali. Kimsingi kwanza niwapongeze sana waheshimiwa wabunge kwa sababu kwanza wametoa kama appreciation kwa wizara katika kutekeleza wajibu wake, na wamekiri kabisa kwamba wanaona kazi zinazofanywa na wizara yetu. Na washukuruni sana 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 kwa eneo hili, na kadri uwezo wa kifedha utakavyoendelea, tutaendelea kujenga uwezo mkubwa zaidi wa kuboresha miundombinu ambayo kimsingi Mheshimiwa Spika, maboresho yote ya miundombinu yanasababisha utoaji wa haki usiokuwa na mashaka. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa mahakama tunao mkakati wa mpaka ifikapo 2025 kwa nchi nzima tumeweka miundombinu mizuri sana. Mahakama zile ambazo ni mahakama jumuishi ambazo ziko kwenye level kuanzia mahakama ya mwanzo mpaka mahakama ya rufani kwa sasa ziko 6, lakini mpango ujao tunategemea kuweka karibu mahakama 9 nyingine zenye sura ile. Lakini vile vile katika ngazi za wilaya hadi kufikia 2025 tunategemea wilaya zote nchini zitakuwa na majengo mapya yale kwa zile wilaya ambazo hazina majengo kabisa tutakuwa tumekamilisha kabisa uwekaji wa miundombinu ya mahakama. Kwa upande wa mahakama zile za mwanzo, mpango wa serikali ni kuhakikisha kwamba mpaka ifikapo 2025 makao makuu yote ya tarafa kwa nchi nzima tutakwenda kuweka mahakama mahali ambapo huduma hii haijafika. Kwa hiyo haya ni makubwa ambayo tunakwenda nayo, na vile vile upande wa DPP kweli kuna uhaba mkubwa kama waheshimiwa wabunge walivyoliona, na kwa kadri pesa zitakavyopatikana tunataka kukimbiza ujenzi wa maofisi, kwa sababu ofisi hii itakapoimarika ni uhakika wa kutosha kwamba na mahakama ule ufanisi utaonekana kwa uwazi mkubwa zaidi kuliko ilivyo sasa, kwa sababu mahakama haiwezi kukamilisha shughuli bila ushirikiano na DPP na vyombo vingine. Lakini vile vile upande wa mwanasheria, wakili mkuu wa serikali naye kumuimarishia ofisi ili aweze kutekeleza wajibu wake ipasavyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, jambo la kuimarisha miundombinu ni jambo muhimu sana, na sisi tunapokea mawazo ya waheshimiwa wabunge wote na maboresho yataendelea kulingana na jinsi ambavyo tunaendelea kupata fedha au vitendea kazi mbalimbali. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, Liko eneo jingine ambalo limeguswa na waheshimiwa wabunge hapa, ni marekebisho ya sheria mbalimbali. Kuna mheshimiwa ameeleza kwamba tupitie sheria mbalimbali hasa za vyama hizi kuangalia jinsi ambavyo wanaweka usawa wa kijinsia. Haya yote tunayapokea kwa sababu ni lazima yachakatwe. Ni wito tu kwa vyama na vyenyewe, kwa sababu sheria yenyewe imetoa uhuru mkubwa sana. Ni utekelezaji tu na usimamizi wa vyama vyenyewe binafsi kwenye utekelezaji wao, kwa sababu ukiangalia Chama cha Mapinduzi hakina uhaba wa kina mama katika ngazi mbalimbali za uongozi. Kwa hiyo unaweza ukaona labda ni mapungufu tu katika baadhi ya vyama ambavyo vinatakiwa vifungue milango kwa kina mama kupata ile sababu hakuna mahali ambapo sheria imewanyima haki ya kugawana madaraka katika maeneo yao. Hivyo Mheshimiwa Spika, mimi niwashukuru sana waheshimiwa wabunge na tumepokea maelekezo yao na tutakwenda kuyafanyia kazi. Asante sana Mheshimiwa. Naunga mkono hoja Mheshimiwa.
Aya, asante sana waheshimiwa wabunge. Sasa nimuite mtoa hoja Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Damas Daniel Ndumbaro aje ahitimishe hoja yake.
Mheshimiwa Spika, nichukue fursa hii kwa mara nyingine kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jinsi ambavyo anatuongoza hususani katika wizara hii ya Katiba na Sheria. Nimshukuru Makamu wa Rais na Waziri Mkuu kwa kazi nzuri ambayo wanawafanyia Watanzania. Lakini kwa namna kipekee nikushukuru tena wewe Mheshimiwa Spika kwa namna ambavyo unaliendesha Bunge la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, tumepokea maoni ya kamati mbili, kamati ya Katiba na Sheria, pia kamati ya bajeti, ikieleza mambo mengi mbalimbali ambayo wizara tunapaswa kuyatilia maanani ili kuhakikisha kwamba haki sio tu inatendeka lakini pia inaonekana ikitendeka. Mheshimiwa Spika, kwa moyo wa dhati kabisa nizishukuru kamati zote mbili na hasa wenye viti wake, Mheshimiwa Daktari Joseph Kizito Mhagama na Mheshimiwa Siro, mwenyekiti wa kamati ya bajeti, kwa maoni yao ambayo nawaahidi kwamba tumeyapokea na tutakwenda kuyatekeleza. Lakini pia niwashukuru pia wanakamati wote wa kamati zote hizo mbili na wabunge wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa michango yao kwa Wizara ya Katiba na Sheria siku hii ya leo. Mheshimiwa Spika, nipende kutoa ufafanuzi kwa baadhi ya hoja chache zilizotolewa. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia Wizara ya Katiba na Sheria imejipanga kumfanya kila Mtanzania aweze kuzielewa sheria, aweze kuzitekeleza sheria na aweze kuzitii sheria, ili lile swala kutokujua sheria isiyo utetezi liweze kuondoka kabisa. Na kwa kufanya hivyo tumejikita katika kutafsiri sheria kutoka kwenye lugha za Kiingereza kwenda kwenye lugha ya Kiswahili. Mpaka hivi sasa, Mheshimiwa Spika, katika sheria 466 ambazo tunazo katika nchi hii, sheria 212 zimeshatafsiriwa. Na kila sheria mpya ambayo inatungwa itakuja kwa lugha ya Kiswahili ili mwananchi aliyoko kijijini, ili mwananchi aliyoko kule Songea, ili mwananchi aliyoko Mbeya aweze kufahamu sheria hizi, kuzitii na kuzitekeleza. Mheshimiwa Spika, maboresho ya mahakama yameongelewa vizuri sana na Mheshimiwa Naibu Waziri. Niongeze jambo moja la muhimu. Pamoja na miundombinu ambayo imewekwa na inaendelea kuwekwa, mahakama imeleta mfumo wa kuwasiliana na mwananchi wa kawaida kupitia namba ya simu ambayo ni namba bure. Kila mwananchi anaweza akapiga na kutuma message bure, na tumesema namba hiyo ni 0752 500 400. Na mpango huo umepewa jina, Mheshimiwa Spika, unaitwa Sema na Mahakama, kwa masaa 24 ndani ya siku 7 katika wiki. Hivi sasa mtu yoyote anaweza akatumia mfumo huo kutoa kero zake, kutoa hoja zake, hata pale ambapo anahisi kwamba kuna kesi imeendeshwa kinyume cha maadili, kuna viashiria vya rushwa, basi atumie mfumo huo. Tahadhari tu ni kwamba mfumo huo sio rufani. Mfumo huo ni kuelezea kero za kiutawala zilizopo na wala hautaweza kutangua maamuzi yaliyotolewa kihalali kabisa. Mheshimiwa Spika, pia kumetolewa hoja kwa waheshimiwa wabunge kuelezea mfumo wa jinai.
Na kwa jinsi gani umekuwa ukichelewesha mashauri ya kesi za jinai. Mheshimiwa Spika, niwaeleze waheshimiwa wabunge na niwaeleze Watanzania wote, sasa hivi tuna mkakati wa kuchukua mfumo mzima wa jinai na kuingiza maabara ili kuweza kujua changamoto hasa ni nini, na baada ya hapo tufanyie mabadiliko makubwa sana mfumo wote wa jinai, kwa sababu tukifanya hivyo tutaondoa kero za kucheleweshwa kesi. Na katika hilo, Mheshimiwa Spika, tunaangalia maeneo matatu. Eneo la kwanza tunaangalia ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa serikali, wengi hupenda kumwita DPP. Ili tuweze kufanya kazi vizuri, mmesema hapo waheshimiwa wabunge, lazima tutendee haki ofisi hiyo, lazima tuipe vitendea kazi na mambo mengine ili kesi ziweze kwenda vizuri. Lakini pia tunaangalia mahakama na mfumo wa jinai, wapi kuna vikwazo. Tunaenda kuangalia pia magereza na mfumo wa jinai. Tunaamini tukifanya hivi ndani ya mwaka huu wa fedha na kuendelea, tutakuwa tumetatua matatizo makubwa yanayokabili mfumo wa jinai. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Neema Lugangira amesimama na kutoa hoja ambazo zinagusa sheria mbili. Moja ni sheria ya vyama vya siasa na ya pili ni sheria ya uchaguzi. Mahususi ameongelea kwa jinsi gani sheria hizi hazimtendei haki mwanamke katika uwanja huu wa siasa. Mheshimiwa Neema, tumepokea na tumepokea maoni yako kwa uzito mkubwa kabisa. Naomba nichukue fursa hii kuiagiza tume ya kurekebisha sheria kuanzia kesho waanze kuzifanyia kazi sheria hizi mbili, na wawashirikisha wadau wote wakiwemo waheshimiwa wabunge wanawake, waheshimiwa wanasiasa wanawake na wadau wengine, ili kujua wapi panawakwaza na tuweze kubadilisha sheria hizi. Kama ambavyo Chama cha Mapinduzi kinasema, sheria hizi zinapaswa kuwatumikia watu na sio watu kuzitumikia sheria hizi. Ni muda sasa wa kuzirekebisha ili kuweza kutenda haki. Mheshimiwa Spika, pia Mheshimiwa Agnesta ameongelea sana kuhusiana na Tume ya Haki za Binadamu. Tunapokea maoni yake na tuko tayari kuboresha tume hizo. Kitu kimoja, katika bajeti ya mwaka huu kwa tume za haki za binadamu fungu la 55, fedha ambayo inapendekezwa endapo bunge hili tukufu litapitisha ni shilingi bilioni 6.5. Shilingi bilioni 6.5. Hiyo ndio fedha ambayo tunapokea na tunapendekeza. Kwa hiyo Mheshimiwa Agnesta, hebu tupitishie hii ili tume iweze kupata fedha hiyo. Na katika fedha hiyo, fedha za nje ni shilingi milioni 155 tu. Kwa hiyo tunataka kwenda kubadilisha utendaji wa tume ili fungu hili la 55 likaibadilishe tume, tume itende haki, lakini pia tume iwafikie wananchi na kutatua kero zote zinazogusa. Mheshimiwa Spika, kwa mara nyingine tena niwashukuru waheshimiwa wabunge wote kwa michango yao, lakini nikushukuru wewe pia. Napenda kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Asante sana Mheshimiwa Waziri. Tutaendelea na utaratibu wetu. Katibu.
Kamati ya Matumizi.
Kamati ya Matumizi.